Thank you very much. Niko nyumbani, mnaona magrini zimejaa. Mimi niko tu na jambo moja ama mbili ama tatu kwa vijana, hasa Gaucho. Nimeona Gaucho akicomplain ya kwamba oh, wanamtafuta, sijui Wakikuyu wamefanya nini, sijui Wajaluo walifanya nini, mambo mingi yenye anaongea mambo ya ukabila. But sisi kama youth ni kama Gaucho amechanganyikiwa, kwa sababu sisi kama youth tunapitia kazi ngumu na hatuna kazi. Hiyo ndio kitu ya kwanza, na Gaucho anatumika vibaya. Saa hii Gaucho analia ya kwamba anatafutwa, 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 na yeye Gaucho pia akumbuke, akinipigia simu akiniambia atanipea sumu. Gaucho mmoja tu. Saa hii anasema oh, Wakikuyu ananitafuta, oh, Wakikuyu amefanya nini, oh, sijui Wakikuyu. Mimi nataka niambie Gaucho, usipokuwa stable na ukue ujue ya kwamba Kenya imekataa serikali administrator William Samoei Ruto, usipokuwa careful, ati wewe ndio unatumika siku ya budget, before usome budget, unaenda pale na pikipiki tatu, unasema utakuja ku protect John Mbadi akisoma budget, kwa sababu John Mbadi alikutumia 100,000. My friend Gaucho, mimi nataka nikwambie, wewe ndio mtu wa kwanza kutishia watu, na kila mtu anajua, si ati naongea uongo, kila mtu anajua. Wewe walitwist tu kidogo, walifinya tu button kidogo, na mimi siji kupigia simu kukutishia. Gen Z ndio alifinya tu button. Unafaa machoni ya black, kumbe wewe ni muoga design hiyo. Unavaa machoni ya black, mara sijui wapi, mara unasema watu wa ODM uliambia baba, watu wa ODM wanataka kukuua, but hata wakikuua wewe utakufa ukitetea baba. Mimi nataka niambie Gaucho, mimi ndio die hard wa Raila Amolo Odinga number one. Wewe uko pale kwa sababu unapewa mchuzi. Mimi hakuna kitu, Raila Odinga ndiye amejenga jina yangu. But for real, hakuna kitu wakati baba aliingia kwa serikali, hakuna kitu baba alinipea ya maana. But mimi bado mimi ni supporter wa Raila Odinga, but mimi nilikataa administrator ya William Samoei Ruto. Hiyo ndio mimi nilikataa. Lakini bado mimi Raila Odinga namheshimu kama headmaster wa siasa hii Kenya. Mimi namheshimu na mimi niko upinzani na ODM iko kwa upinzani. Kifo ya huyu kijana iliumiza watu wengi, but wewe ulifurahia, wewe ulifurahia sana. But mimi nataka niambie Gaucho kitu moja, ya kwamba saa hii jina yako imeenda vibaya sana, huwezi ongea mbele ya watu saa hii. Na mimi nilikuambia hata ukinitisha, mara niko kwa Gachagua, mara niko wapi, that is my choice. Hiyo ni choice yangu kusupport upinzani. Na mimi nataka niseme ya kwamba watu wanaonanga mimi nikiongea nasema mimi ni mwendazimu. Mimi si mwendazimu. Mimi ni Nuru Okanga na niko na akili timamu. Na mimi nikiongea nimeongea. Na niliambia Gaucho na ninaambia Kenya mzima, kama kuna mtu goons, kama kuna mtu goons hii Kenya ambaye hataki vijana wenzake wainuke ni Gaucho. Gaucho hataki kukuona ukiwa na mtu fulani. Nikiwa na Natembeya, Gaucho hataki. Nikiwa na Eugene Wamalwa, Gaucho hataki. Nikiwa na Kalonzo, Gaucho hataki. Nikiwa na Jimmy Wanjigi, Gaucho hataki. Nikiwa na Gachagua, Gaucho hataki. Yaani kiongozi yoyote mwenye ako upinzani, hata mwenye ako ndani ya serikali, Gaucho hatakangi. So mimi nataka niambie Gaucho, wewe kabiliana na hali yako, kwa sababu wewe mwenyewe ndio ulichokoza Gen Z. Na Gen Z hiyo button mumefinya, msiwache, kwa sababu huyu mtu ako na kiburi sana. Sisi hatuwezi kuwa tunapitia maisha ngumu, yeye anapewa 100,000 na John Mbadi anakuja kututishia. Ati mwenye atakuja kusumbua Mbadi, tutajua, tutaonana na yeye hapa. Si ungetokea uone hiyo siku, si ungetokea hiyo siku, ungetokea tu ukabiliane na wanaume. Si uko na vijana na jicho changu uko na vijana, ungetokea uone moto. So mimi niko upinzani, mimi naheshimu Raila Odinga, naheshimu Oparanya kwa sababu tumekuwa na yeye hapo kwa upinzani. Bado tunaheshimu viongozi wa kina Junet, wa kina Ali Hassan Joho, watu wote mimi nawaheshimu kwa sababu hao ndio mentor wangu wa siasa. Siwezi kataa kuwaheshimu. So Gaucho, kuja polepole, hata ukikula nyamaza. Wewe ukikula nyamaza. Hiyo nyama umeweka kwa mdomo, nyamaza nayo. Kuna vijana hawana kazi, kuna vijana wako desperate, kuna vijana wanalala nje. Nyamaza my friend. Na ukiendelea hivyo, Gen Z atakuonyesha. Walikutwist tu kidogo, simu moja tu umeanza kelele, na wewe umepiga simu ngapi? So Kenya, thank you very much. God bless you.
Na Mungu abariki Raila Odinga aone heaven. Thank you.